Wanawake hawa si wa kawaida kabisa, wamevunja vizuizi wakaunda mabilioni na leo wanatikisa uchumi wa nchini Kenya kwa uwezo wao wa kipekee, kutoka kwa mabiashara makubwa hadi kwa media empires. Hii hapa orodha ya wanawake 10 wenye utajiri mkubwa zaidi nchini Kenya mwaka 2025. Je, jina la mwanamke unayemjua lipo kwenye orodha hii? Andamana nami hadi mwisho wa video hii, tukianzia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10 ni Gina Din Kariuki. Gina Din Kariuki ni mwanzilishi wa Gina Din Group, moja ya kampuni kubwa za PR Afrika Mashariki, na pia amewahi kufanya kazi na World Bank, Safaricom na serikali ya Kenya. Utajiri wake unakadiriwa kufika bilioni 1.5 za Kenya.
My name is Gina Din Kariuki, and I'm the founder and the CEO of the Gina Din Group in Kenya. The Gina Din Group is a management consulting company with a focus on communications. I'm really excited to be a new African woman. New African women are really difficult to define just because of our diversity, and that really is our beauty. For me, I'm defined by unapologetically taking my seat at the global table.
Nafasi ya 9 ni Njeri Rionge. Njeri Rionge ni mjasiriamali wa teknolojia aliyeanzisha kampuni ya Kwara na Ndovu na pia anachochea FinTech Kenya. Platform zake zinasaidia Watanzania na Wakenya kufungua soko la hisa na huduma za fedha mitandaoni.
I would like to advocate that the way for trade to be successful is to start from a position of love, the heart, and ultimately also to recognize that technology will reduce the challenges that we have faced before and improve the efficiency of trade globally.
Nafasi ya 8 ni Dr. Catherine Nyongesa. Dr. Catherine Nyongesa ni mwanzilishi wa Texas Cancer Center, hospitali inayotoa matibabu ya saratani na inatambulika kama mojawapo ya hospitali zenye wataalamu wa matibabu na wenye kipato cha juu zaidi nchini Kenya.
School after 17 years. You know, when poverty is hitting, and he was like, now you are coming to do medicine. Me, I stopped in Form 4. There is no way. I'm also going back to school. So he came back to KMTC and did public health.
Your dad?
Yes, my dad. When me, I'm in UON, my dad is at KMTC.
Oh my God. Why do we have a lot?
Nafasi ya 7 ni Mary Okello. Mary Okello ni mwanzilishi wa Makini Schools, ila akauza sehemu kubwa ya shule mwaka 2018 kwa karibu shilingi bilioni 1 ya Kenya. Ni mojawapo ya wanawake waliobadilisha elimu ya Kenya kwa kiwango kikubwa mno.
Telling people, invest in long-term things, not in fleeting things.
No. Yes. Yes.
So that
And why was he inspired to do that? What did somebody tell him?
somebody asked him to give him a bicycle, but people told him not to give him a bicycle because he said that was too much money to go to a blind man.
Yes. Why? Yes.
So the blind man was telling him, yes, the bicycle may look like a lot of money, but a song will outlast the period of the bicycle,
Yeah. Yes. Yes. He understood the principles of investment.
especially long term.
Exactly. Yeah.
Nafasi ya 6 ni Lea Wanjiku Muguku. Lea Wanjiku ni mrithi wa Muguku Poultry Farm. Anamiliki asilimia 0.9 ya Equity Bank pamoja na Waterfront Mall huko Karen, Nairobi. Alichoanzisha kilikuwa kiwanda cha kuku kikiwa kidogo. Sasa ni biashara kubwa ya mamilioni ya pesa.
This billionaire rose from a poultry farmer to becoming one of the richest female entrepreneurs in East Africa. She is behind the 3 billion shillings Waterfront Mall in Karen, Nairobi. See, Leah.
Nafasi ya 5 ni Jane Wangui Njuguna. Jane Wangui ni mke wa CEO wa Equity Bank Kenya Bwana James Mwangi, na pia ni mwenye hisa asilimia 1.62 za banki hiyo. Ni mwelekezaji pia kwenye kampuni ya bima ya Britam na Filimbi Investments. Nafasi ya 4 ni Tabitha Karanja. Tabitha Karanja ni mwanzilishi na CEO wa Keroche Breweries. Alianzisha kampuni hiyo kwa mtaji mdogo sana. Sasa ni moja ya breweries kubwa nchini Kenya kwa upande wa vileo, licha ya ushindani wa magiants wa kimataifa.
Kwa hivyo mimi am a manager, I'm a leader, a celebrated entrepreneur all over the world. The latest thing I've done now, it's about, is it like less than a week ago, I did an interview with the Harvard Business School, and I was the only woman in Africa. Wow.
Who will be a case study now of any student doing MBA in University of Harvard. Na si tu Kenya, si wa Kenya, all over the world. Because of the
Nafasi ya tatu ni Jane Wanjiru Michuki. Jane Wanjiru ni mwanasheria mkuu wa Kimani and Michuki Advocates, mwekezaji mkubwa kwenye hisa ya kampuni ya bima ya Britam na kampuni zingine nyingi. Ni mmoja wa wanawake walioongoza kwa hisa kwenye NSE. Nafasi ya pili ni Mary Ann Musangi. Mary Ann Musangi ni msimamizi wa urithi wa aliyekuwa tajiri mkubwa nchini Kenya, marehemu Chris Kirubi. Anamiliki Haco Industries, Sitam, Media Holdings na uwekezaji wa kimataifa. Umaarufu wake unazidi kuongezeka kila mwaka.
My name is Maryanne Musangi. I am a wife, a mom, a sister, an auntie, a boss. I have to wear different hats for different roles. I run a factory where we have about 420 people working in the factory. We manufacture personal care products, and we operate in 7 countries across East Africa, which is very exciting. We are really pushing forward to go into more countries. So we're looking at Somalia and Ethiopia, Nigeria and Ghana this year. I've worked
Alafu nafasi ya kwanza ni Mama Ngina Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta ni mama mkuu au kiongozi wa kike wa familia ya Kenyatta. Anamiliki hisa kwenye makampuni kama Brookside Dairy, NCBA, MediaMax, Heritage Hotels na mabilioni ya ekari za ardhi. Utajiri wake unafikia takriban zaidi ya bilioni 100 za Kenya.
Unatakiwa kulipa. Lazima hiyo vitu yako itachukuliwa, itauzwa, si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike, ati wanataja majina na makampuni.
Wanawake hawa wamejitahidi kutoka chini na sasa wanamiliki mabilioni. Ina maana wewe pia kama ni mwanamke unaweza. Labda sio mabilioni, lakini jackpot ya maisha yako bado inawezekana. Kuwa mtu wa kuamini kwenye nguvu za Mungu, usiamini kwenye nguvu za giza au kuwa mchepuko. Una ndoto yako na ni gani? Niachie kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe na kutufollow kwenye platform zetu zote. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.